Ameweza kufika hapa Mheshimiwa Gerson Msigwa. Sina shaka umeona jinsi ambavyo mambo yameenda kule ndani, mambo ya urembo, mambo ya fashion kidogo. Labda pengine mheshimiwa, ulikuwa na neno gani kuhusiana na yale ambayo pia yamefanyika leo?
Kwanza nawapongeza sana Anna Fashion Academy, wamefanya kazi nzuri sana. Hili ni eneo mojawapo ambalo Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia Baraza la Sanaa Tanzania BASATA tunalisimamia. Kwa hivyo wao wamekuja na mafunzo na darasa la kufundisha wanamitindo na wabunifu, na leo ilikuwa ni mahafali yao, wamehitimu zaidi ya 200, wamepata masomo yao na sasa watatunukiwa vyeti. Serikali tulichokisema upande wetu kupitia BASATA tutawapa zile leseni, tutawapatia leseni za kufanyia kazi bure bila kulipa ile tozo wanayotakiwa. Lakini kwangu mimi imekuwa ni jambo la furaha kwa sababu eneo hili la ubunifu na mitindo ni eneo ambalo linafanywa na watu wengi Tanzania, lakini limekuwa si eneo rasmi, linafanywa kiholela. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa BASATA wakishirikiana na Shirikisho la Sanaa za Ufundi kuona namna gani ambavyo wataongeza kasi ya kurasimisha eneo hili. Kwanza kuwatambua wanaojihusisha na sanaa hizi za mitindo na ubunifu, lakini pili kuwapa leseni na kuwatafutia mafunzo yanayostahili. Hilo lilikuwa la kwangu la kwanza. La pili, nimewaagiza mwaka 2024 mwakani tuwe na kongamano kubwa la kitaifa la wadau wote wa sanaa za mitindo na ubunifu. Tukae tujadiliane namna gani ambavyo tutazipeleka mbele sanaa zetu, namna gani ambavyo tutawaendeleza wasanii wetu, wabunifu wetu, watengeneze kazi ambazo zitafanya biashara ndani ya nchi na zitavuka mpaka kwenda nje ya nchi. Lakini mwaka 2025 twende kwenye ukubwa zaidi, tutengeneze kongamano la kimataifa litakalowaita wabunifu kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Tunafanya hivi ili kwanza kuwatengenezea soko wabunifu wetu, lakini pili kuongeza uwigo wa soko la kazi za ubunifu ambazo zinatengenezwa Tanzania. Lakini jingine kubwa na muhimu sana, nimewaelekeza BASATA watengeneze sasa mkakati wa kitaifa wa namna ambavyo kazi za ubunifu za Tanzania zitavuka mipaka ya Tanzania, zitavuka mipaka ya Afrika na kwenda duniani kote. Hilo litakuwa ni jambo la muda mrefu, lakini ni lazima hiyo kazi tuianze sasa, kwa sababu Tanzania haiwezi kuendelea kuwa soko la ubunifu wa kutoka nchi zingine. Tunataka ubunifu wa Tanzania uende kwenye nchi zingine, tutengeneze ajira kwa vijana wetu, tuongeze mapato kwenye nchi yetu. Lakini jingine muhimu, mkakati huo utuelekeze namna ambavyo tutafungamanisha ubunifu huu wa sanaa hizi za ufundi na masuala mengine ya uchumi, ya utalii, ya biashara, ya uwekezaji, kwa sababu huko ndiko biashara kubwa ziliko. Nataka tufike mahali ambapo wakati brandi kubwa duniani za ubunifu watu wanapenda kuzivaa, tuwe na brandi na sisi za Watanzania ambazo zitavaliwa Tanzania, zitavaliwa Afrika na duniani kote.
Sasa hii mheshimiwa, imekuwa ni ajira rasmi na imekuwa ni biashara. Labda wito wako ni nini sasa kwa jamii yetu na wazazi kwa ujumla?
Kwa vijana kwanza, tuchangamkie. Hii ni fursa. Hili ni soko, ni fursa. Mimi kwa mfano kwa upande wa nguo, hamna kitu mimi huwa sikipendi kuona sehemu kubwa ya watu tunavaa nguo ambazo zimebuniwa kutoka nje ya nchi, zimeshonwa kutoka nje ya nchi, zimetengenezwa kutoka nje ya nchi, kwa sababu hili ni eneo ambalo tunaweza, na bahati nzuri nchi yetu tuliwahi kuwa na viwanda vingi sana vya nguo. Kwa hiyo tunaweza kurudi huko, na serikali kwa upande wetu tumeanza kujenga mazingira bora ya viwanda, uwekezaji kwenye viwanda. Sasa viwanda vikiwepo vinahitaji wabunifu, watu watakaobuni mishono mbalimbali, vitu mbalimbali vitakavyotengenezwa kwenye viwanda. Sasa hawa Anna Academy, Anna Fashion Academy wanafanya hiyo kazi. Vijana wengi wajitokeze waingie kwenye hili soko, na serikali tutaendelea kutengeneza mazingira mazuri, na ndio maana BASATA wapo. Kazi yao ni hiyo, kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa mazuri kwa vijana, kwa watu mbalimbali kuingia kwenye eneo hili la ubunifu na mitindo.
Okay. Tunashukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Mkurugenzi wa AFA leo hii ni mahafali yenyewe, anaitwa Anna, anaenda kutuambia kidogo furaha aliyokuwa nayo leo hii kuona chuo chake kinaweza kutoa wahitimu 200, si ndio? Zaidi ya 200 au 200?
Zaidi ya 200.
Zaidi ya 200. Habari yako?
Salama kabisa.
Okay, sawa. Hongera sana leo hii. Ndoto za vijana zaidi ya 200 zimeenda kutimia leo na naenda kujitegemea kwenye upande wa sanaa ya urembo kama hivyo na mitindo kwa ujumla. Wewe unafeel vipi ukiwa kama mkurugenzi mwenyewe, tajiri mwenyewe?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha hili, kwa sababu haikuwa rahisi hata kidogo kuandaa vijana, kuwanoa vijana, kuwajengea uwezo wa kuweza kujiajiri na kuajirika sio kazi rahisi. Changamoto ni nyingi, lakini tunamshukuru Mungu tumefanikiwa na tuko pamoja sisi kama vijana, tunaunga mkono sera za serikali kuhakikisha kwamba tunawasaidia vijana na especially na wanawake ili waweze kujipatia kipato kwa kujiajiri na kuajirika pia.
Sawa, exactly kabisa. Leo wanafunzi wangapi wamehitimu?
Kwanza graduation ilikuwa ni juzi ambapo walitunukiwa vyeti na Dr. Mapana. Kwa intake hii walikuwa ni wanafunzi 100, lakini huwa tunafanya graduation, tunajumuisha graduation zote, maanake tuna intake tatu, kwa hiyo wana graduate kila baada ya miezi mitatu kwa sababu ni short course. Kwa hiyo kwa pamoja kwa mwaka huu tumeweza kuwasaidia vijana zaidi ya 300.
Zaidi ya 300.
Okay, sawa. Leo ni AFA Fashion Night, si ndio?
Ndiyo.
Ni kwa nini labda ni AFA Fashion Night?
AFA Fashion Night ni jukwaa au platform ya kuwatangaza wabunifu wetu. Tayari wameshasoma, tumeshaona darasani wamefanya nini. Sasa ni wakati wa kuonyesha kila ambacho wamejifunza darasani. Jamii, nyinyi watu wa media, wadau muweze kuwaona kwamba wanaambia kwamba wanatuma ujumbe kwa jamii kwamba tunakuja mtaani, tunaomba mtupokee na kazi zetu ni hizi ambazo zinajionyesha.
Okay. Mimi nimekuwa shuhuda mzuri sana wa AFA Fashion Night kwa siku ya leo. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Labda pengine kupitia AFA, ikiwa ni chuo chako sasa, mwitikio namna ambavyo pia umekuwa mkubwa, inakupa picha gani kwa maana kwamba kuendeleza swala la sekta ya urembo pia?
Mwitikio unakuwa ni mkubwa kwa sababu watu wanaangalia fursa. Tasnia ya ubunifu na mitindo imekuwa inatoa fursa nyingi sana ambazo pengine watu wa nje wameanza kuziona na kuangukia kwenye hizi kazi za mikono. Tunasema hizi competency based. Zamani ilikuwa inachukuliwa poa na jamii. Ukifeli unaambiwa kajifunza hata ushonaji, umefeli hata ushonaji. Lakini sasa hivi wanafunzi wanaojifunza fani hii ya ubunifu na mitindo, wengine watakuwa na masters, wana degree. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba kazi hii ya sanaa kwa sasa hivi inalipa na jamii inanufaika moja kwa moja kupitia kazi ya mikono. Kwa hiyo ndio maana mwitikio umekuwa ni mkubwa kwa watu wakitoa sapoti na kutoa ile nadharia ambayo ni hasi kwa
Neno la serikali na changamoto pengine ambazo mnazipitia, mmeshazi address kwa serikali muweze kusaidiwa.
Tunamshukuru Mungu. Kwanza nishukuru, nipende kutoa shukrani zangu za dhati na kupitia utawala wa AFA Fashion Night wameweza, serikali kwa ujumla imekuwa ikitupa support, ikitunga mkono kwa asilimia kubwa sana. Serikali kupitia NACTVET wameweza kutusapoti na kutupeleka Morogoro kwa ajili ya mafunzo. Hii yote ni kutujengea uwezo sisi wakurugenzi na wakuu wa vyuo tuweze kuendesha mafunzo haya kwa weledi na kuweza kutoa vijana ambao wako competent. Lakini pia kama ulivyomsikia katibu mkuu leo ametusapoti sana na kupitia Baraza la Sanaa la Taifa ameagiza ili tuweze kusaidiwa wanafunzi wetu waweze kupewa usajili bure. Sisi tumelipokea kwa hisia kubwa sana na mapokeo chanya kwamba itaweza kuwasaidia pengine wale waliokuwa wanaogopa kujisajili katika Baraza la Sanaa la Taifa kwa kusema kwamba ni gari, sasa wameweza kusaidiwa na wataweza kufanya kazi vizuri kwa weledi. Tunashukuru serikali kwa sapoti yake na tunaomba serikali na wadau wa sanaa, ukizingatia ukizungumza wadau wa sanaa ni watu mbalimbali ambao wanajihusisha pengine direct au indirect na sanaa. Nguo tunazobuni sisi kabla mtu hajatoka au hajasema hajaenda popote, lazima ajiulize nitoke vipi, nivae vipi. Hata nyie waandishi mlipokuja hapa si mlijiuliza nitoke vipi, mvae vipi? Sisi tuna mchango mkubwa sana kwa tasnia zingine kama tasnia kwa sanaa zingine kama sanaa za mziki na filamu. Sisi tunavalisha wasanii wote wa muziki, wa filamu, tunawasupport na kuwavalisha. Hivyo basi ni muda sasa wa jamii kulichukulia kwa ukubwa hii tasnia ya ubunifu wa mitindo.
Okay, sawa. Neno lako la mwisho kama mkurugenzi wa Anna Fashion Academy kwa wakina mama ama warembo ambao pia wako majumbani sasa wanakutizama sasa hivi, ungependa kuambia nini kwa hili ambacho pia unalifanya?
Mimi ningependa neno langu la kuambia ni kuchangamkia fursa.
Popote pale unapoona fursa ambayo inakuzunguka, haijalishi level ya elimu ambayo uko nayo, haijalishi ukubwa wa cheo ambako uko nacho, lakini kama unaona kwamba kinaweza kukuvusha kutoka sehemu moja hadi nyingine, ni wakati wa kuchangamkia hiyo fursa ili iweze kukupatia maendeleo.
Tunashukuru sana, kila la heri.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.